Mwilima, baadaye Mheshimiwa Julius Kalanga na Mheshimiwa Tunza Malapo wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kupata nafasi ya kuchangia kwenye wizara hii muhimu sana, wizara ya inayoshughulika na masuala ya uvuvi pamoja na mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo langu mimi asilimia kama 70 hivi au 65 wanajihusisha na masuala ya uvuvi. Lakini hapo hapo tena asilimia hiyo hiyo au zaidi wanajihusisha na masuala ya mifugo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nitachangia mambo yote mawili. Lakini kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu waziri na timu yake yote ya wizara kwa namna ambavyo wameweza kuwasilisha taarifa ambayo inatupa matumaini, na nina imani wavuvi na wafugaji wanaweza wakaona mwanga mpya unaotaka kuja katika wizara hii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na swala la uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulifanyika operation kwenye ziwa Tanganyika. Wavuvi wetu wakatupigia simu wabunge, na mimi nikamuona waziri pamoja na naibu waziri. Nitoe shukurani zangu za dhati kwamba jana walitupa nafasi ya kuwasikiliza wavuvi zaidi ya 35 kutoka ziwa Tanganyika. Na tatizo kubwa ilikuwa ni uvuvi kwa kutumia ringnet. Mheshimiwa Waziri, tunashukuru kwamba tumemaliza mazungumzo jana salama, lakini bado wale wavuvi wanahitaji kurudishiwa nyavu zao 7 ambazo ziliishapimwa kwenye ile operation ya kwanza na zikaonekana zinafaa. Sasa ninaomba Mheshimiwa Waziri, nashukuru kwamba mkurugenzi amewaita kesho asubuhi saa 2 ili aweze kukutana nao. Naomba nyavu zao zirudishwe, mashine zao zirejeshwe, kwa sababu ndicho wanachokitegemea kupata kipato kwa zana hizo zilizoshikiliwa nje ya utaratibu na nje ya sheria ya uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimzungumzie mheshimiwa mwenzangu amesema sio vizuri kumtaja mtu. Mimi naomba nimtaje. Mheshimiwa Mwenyekiti, namtaja kwa sababu Mheshimiwa Chizeba aliyekuwa anamlenga ni yule yule mama anayeitwa Judith ambaye leo mmetuletea kwenye mkoa wetu wa Kigoma. Wabunge wote hapa nyuma, mbunge wa Ukerewe, mbunge wa Sengerema, mbunge wa wapi sijui, wote wanazungumza kuhusiana na huyu mama Judith. Huyu mama anaripoti kila mwezi TAKUKURU kutokana na madudu aliyoyafanya Mwanza. Leo mtu anayeripoti TAKUKURU kwa madudu aliyoyafanya Mwanza, mnatuletea Kigoma kuja kuua uvuvi na wananchi wanategemea hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri, mimi nakufahamu wewe ni msikivu, na ndio maana ulitupa nafasi ya kutusikia pale wizarani jana. Embu huyu mama tafuta pa kumpeleka, sio Kigoma. Kigoma hatumtaki. Kama alitoka Mwanza akaletwa Kigoma, na Kigoma hatumtaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivi kwa sababu gani? Huyu mama ametumwa kutekeleza kazi kwa mujibu wa sheria, lakini amefika kule anaharibu utaratibu mzima wa uvuvi kwenye ziwa lote la Tanganyika, kwa maana ya Kigoma, Katavi na eneo kidogo la Rukwa. Jana Mheshimiwa Mwenyekiti amewaita baadhi ya wavuvi wa Kigoma mjini wakiongozwa na mtu anaitwa Francis Kabure. Huyu Francis ni Mrundi. Mimi nimepiga simu Kigoma nikauliza huyu mtu ni Mtanzania? Wananiambia ameshaomba uraia zaidi ya mara 3 bado hajapewa uraia. Mheshimiwa Waziri, swali langu, hivi sheria ya uvuvi inasemaje kuhusiana na mtu ambaye sio raia na anapewa cheo cha kubambatizwa kwamba yeye ndio mwenyekiti wa wavuvi mkoa wa Kigoma, kachaguliwa na Judith kwa maslahi yepi? Na amemleta mpaka Dodoma na ushahidi tunao, na jana amekaa kikao na mkurugenzi wa uvuvi. Japo mkurugenzi ni haki yake kuwasikiliza, hilo mimi siwezi kuhoji, lakini je, ana maslahi gani? Mheshimiwa Waziri, huyu mama hatumtaki, tunaomba utuondolee pale Kigoma, tafuta pa kumpeleka. Kwanza hana sifa ya kuendelea kuwa msimamizi, iwe Nyasa, iwe Victoria, iwe Tanganyika, kwa sababu tayari ana shutuma za rushwa ndani yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hili niendelee kuishukuru pia wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana tulikuwa tunazungumzia masuala ya Tozo. Swala hili la uvuvi lina tozo nyingi sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba Mheshimiwa Waziri kwenye mabadiliko ya kanuni ujaribu kuangalia kidogo hizi tozo. Mvuvi analipa, mtumbwi unalipwa, akisafirisha dagaa analipa. Jaribu kuziweka iwe ni win-win situation. Serikali mpate na sisi pia tupate. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie mifugo kwa haraka haraka kabla kengele nyingine haijapigwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala lile la Mwanduhubantu.
Mheshimiwa Hasna, kengele ya pili hiyo nakuachia kidogo umalizie. Hiyo ni ya pili.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swala moja tu la Mwanduhubantu. Nimeona hapa waziri anaonyesha Uvinza kuna ekari kama 49,000 kwa ajili ya kugaiwa wafugaji. Mheshimiwa Waziri, ulikuja ukatoa maelekezo, eneo la Mwanduhubantu umeliridhia, tuendelee nalo kama halmashauri, tugawe vitalu, wafugaji wagaiwe, wakulima wagaiwe. Naomba utakapokuja kuwasilisha kesho uweze kutupa tamko rasmi. Ni lini sasa umeturuhusu ili tuweze kupata mapato haya, na wewe pia wizara yako itapata mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema haya, naendelea kumpongeza waziri, naibu waziri, makatibu wakuu wote pamoja na mkurugenzi wa idara hii ya uvuvi. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Hasna.